Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard wa huwa al-aziz al-hakim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله البشير النذير والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور وسلم تسليما كثيرا. Ndugu zangu Waislamu ambao tupo katika uwanja huu mtukufu, uwanja wa Bwana Mtume Muhammadin, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi cha Allah mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nipende kutambua wageni ambao wamehudhuria katika hadhara hii, hususan al-akhi, rafiki yangu, kipenzi changu, mshauri wangu, sababu hii ni hadhara kama ya pili kukutana na Sharifu, lakini hatumalizi jambo, lazima tuulizane, lazima turidhiane. Akisema nafanya, nikisema afanya. Hata wale waliohudhuria kwenye zafa leo waliona hata ule mtindo ambao tulikwenda nao na kurudi nao. Mimi nilikuwa niko mbele, nilishuka nikampisha kaka, lakini wakati tunarudi ananiambia, wewe uliniamrisha na mimi nakuamrisha kama wewe, mimi sikai. Ndivyo ilivyokuwa. Lakini haya sio kama yamezuka, yanazo asili. Sheikh Suleiman ambaye ndiye muasisi wa madrasa ya Zahra, mimi ni babu yangu aliyenizalia baba ambaye ni Sheikh Mwenye Khamis bin Sheikh Suleiman. Lakini al-akhi hapa Al-Habib Said Ali Ahmad Badawi ambaye ni kipenzi cha Sheikh Suleiman Mbwana, yeye naye ni babu yake. Nadhani mwanza kuona hiyo picha jinsi ilivyo. Madarasa ya Zahra wakati inafunguliwa mwaka 78, aliyeweka jiwe la msingi ni babu yake huyu bwana, ni Al-Habibi Ahmad Badawi.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo watu wawili hawa, babu zetu wawili hawa, walipendana kwa ajili ya Allah, walishikana kwa ajili ya Allah. Walichokuwa wakizungumza wakipanga hatujui, bali tumeona tu matunda jinsi kila siku yanavyopanda.
Asifiwe Bwana Mtume.
Kwa hiyo tunaye Sharifu hapa, al-akhi rafiki yangu, lakini pia tunaye Sheikh Uthman ambao hao ndio wenyeji wetu. Lakini pia nizingatie itifaki, sababu wengine hawakutajwa majina. Tuliambiwa karatasi imemalizika na mwenyewe akasema hata yeye pia hakuandikwa. Kwa hiyo insha Allah wale wengine wote ambao nitakuwa sikuwatambua kwa majina waridhike insha Allah na Nilikuwa nanong'onezana na Sharifu hapa, tunaifanyaje hadhara? Mefika mahali watu wanataka kukumbushwa, tufanyeje? Akaniambia zungumza, halafu mimi nitamaliza. Na mimi huwa ndivyo ninavyopenda hasa. Mwasanga tulifanya hivyo hivyo, basi inshallah tutapita katika njia hiyo. Amma baad, ndugu zangu Waislamu, sisi kama binadamu tulioumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuumbwa kwetu, kila umma uliopita duniani uliwekewa mtume. Mitume hii iliyopita kazi zao zilikuwa ni kuwalingania watu, kuwafundisha watu, kuwaelekeza watu yale anayoyataka Allah na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayataki. Hata sisi tuliletewa mtume pia. Mtume wetu sisi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume mwenye sifa ya kwamba yeye ndiye kiumbe bora kushinda kiumbe chochote. Akatupa maelekezo, akatufundisha, akatuelekeza. Lakini maalasafi shadid, mafunzo ya mtume, maelekezo yake hatuyafuati. Nini kimetukuta baada ya kuacha mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Katika sura Shura aya ya 30, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathirin, yale ambayo yanawapata iwe matatizo, iwe maradhi, iwe mashamba kutokuotesha, ni kwa yale ambayo imechuma mikono yenu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema wayafu an kathiri, anasamehe mengi mno, anasamehe sana. Lau Allah subhanahu wa ta'ala angelikuwa anatupatiliza kwa kila tunalolifanya, hakuna ambaye leo angekuwepo hapa. Wayafu an kathiri, anasamehe sana Allah. Na ndio maana unaweza ukamkosea Allah bado akakusitiri, hali ya kuwa uwezo wa kukuumbua na kukudhalilisha anao. Wayafu an kathiri, ma aswaba min musiba fabima kasabat aydikum, mitihani, matatizo yanayowapata ni nyinyi wenyewe ndiyo sababu. Ukiangalia aya nyingine katika Suratul Ra'd, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala, moja ya kanuni yake ya kawaida yake ni kutokuwabadilishia watu hali zao mpaka wao wenyewe waanze kuharibu. Allah subhanahu wa ta'ala habadili neema, habadili kwa wanadamu mpaka wao wenyewe waanze kuharibu.
Takbir!
Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia tena katika Suratul Nisa, Allah akasema, waman yuti'i rasula faqad ataa Allah, yoyote yule ambaye atamsikiliza, atamtuia, Atamfuata kwa maana maelekezo, hakika huyo amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kuharibikiwa kwetu, mambo yetu kuwa magumu, mashamba yetu kutokuotesha na kuzalisha kama zamani, ni sisi baada ya kumwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asifiwe Bwana Mtume.
Ukiangalia kwa haraka haraka huwezi kuliona hili. Hivi sisi tukiulizana, tuko hapa kwa ajili ya nani? Si tuko kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa utasemaje hatumfuati? Si atakuwa kama maneno ya uongo kwamba tuko hapa kwa ajili ya Mtume, kisha tuambiana hatumfuati. Hatumfuati kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tutakubaliana kwamba ilikuwa akimwogopa Anas, kwamba Mtume alikuwa anaogopa kumwambia Anas? Hapana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Anas alikuwa ni khadim kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alitambua na alilokuwa akitufundisha sisi ni kutuonyesha kwamba mfanyakazi ni mtu muhimu, lazima umheshimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua umuhimu wa Anas, alijua maisha yake yako kwa Anas, akampa heshima zote, kwa sababu Anas anapika chakula, Anas anafua. Sasa uadui wako kila saa na mfanyakazi, Mtume alijua pengine kuna siku Anas anaweza akaniwekea sumu, japokuwa angeweka lazima taarifa ingekuja na Jibril, angejulishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume anatufundisha kwamba wewe ukiwa na mfanyakazi wako nyumbani, ukiwa na dereva wako, ukiwa na walinzi wako wafanyakazi shambani kwako, jaribu kuwaheshimu. Hawa ni watu muhimu sana. Ugomvi wako na mfanyakazi wa shamba, ndiyo taarifa anayotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umekwenda umemuudhi shamba, umeondoka, anaweza akafanya maamuzi, akatia kibiriti shamba, akalichoma, alafu akakimbia. Aliyepata hasara nani? Lakini angalia leo majumbani huko, taarifa ambazo mara kwa mara tunazisikia katika vyombo vya habari. Unaweza ukasikia dada wa nyumbani, dada wa kazi amefanya maamuzi ya kumnyonga mtoto wa bosi wake, amefanya maamuzi ya kuchoma nyumba ya aliyekuwa bosi wake. Kwa nini? Ni baada ya kukerwa na maudhi, kuto kuheshimiwa, na yeye akaona afanye maamuzi magumu. Kwa hiyo dunia yetu hii, lau tungelikuwa twamsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dunia yetu yote ingelikuwa ni amani. Hakuna mtu angelinunua bunduki leo. Sasa bunduki yako ukampige nani? Kama sote tungekuwa twamsikiliza Mtume Muhammad. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqiba. Hivi hata yule aliyetengeneza mabomu, bomu moja likipigwa laweza ua watu 1000, angelifikiri mwisho wake angelitengeneza? Aliyetengeneza bunduki angefikiri mwisho wake pia asingetengeneza. Lakini kwa kuto kufikiri mwisho, kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuagiza, basi matokeo yake ni matatizo Waislamu. Kila mahali matukio, kila mahali matukio, huyu kampiga yule, huyu kamdhulumu huyu, huyu kamsengenya huyu, yule kamnyang'anya yule, kwa sababu hatufati mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, akija mtu kukwambia yule fulani akusema, fulani asema wewe una kadhaa na kadhaa na kadhaa, msikilize, halafu muulize swali, Kwenye kikao hicho ambacho mimi nilikuwa nazungumzwa, wewe ulikuwa ni mwalikwa namba ngapi? Naeleweka Waislamu? Yeye anakuletea taarifa, umesemwa kadhaa kadhaa kadhaa. Muulize swali, wewe kwenye hicho kikao ulikuwa ni nani? Sababu haiwezekani uniambie maneno mimi kama na wewe hukuwa mshirika kwenye hilo jambo, na kama hukuwa mshirika umeyajuaje? Na wewe utakuwa umesema mangapi katika haya? Kwa hiyo ninalohusia ndugu zangu, tumfuateni Mtume Muhammad kwa matendo. Hadithi tukizisoma tuzifanyieni kazi, tutafuteni Mtume alikusudia nini, halafu tupite katika njia hiyo. Lakini pia niwakumbushe kuhusu ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Haya tunayoyafanya yote haya yatakuwa hayana maana kama ibada za Allah zitakuwa hazifanywi. Kule katuambia wayafu an kathiri, Allah asamehe sana, anatusamehe katika mengi sana. Kwa hiyo tufanyeni hizi ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume alitupa dawa sisi, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi' sayyi'a alhasana. Dawa hiyo. Umefanya baya, Mtume akwambia fanya jema. Ukifanya jema tamhuha, njia hizo pia hatukuti Waislamu. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wewe ambaye hutaki kumwabudu Allah, jua hivyo kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah juu ya kila kitu aweza. Lakini hakuishia hapo, akatuambia tena innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mungu akitaka kufanya jambo ni kama kufanya kun, kusema kun, alafu linakuwa. Sasa innama amruhu idha arada shay'an, kuna ambalo la mshinda kwa maana ya hiyo shay'an, kwamba kuna vingine Allah itakuwa haviwezi. Hakuna chochote aweza Allah subhanahu wa ta'ala. Wenzetu waliopita nyuma kwa kuto kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala walipatwa na matukio mengi, waliangamizwa, walipewa mitihani kwa sababu ya kuto kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi naogopa sana ukiisoma hii aya innama amruhu idha arada shay'an, kumbe yawezekana ukenda ukalala wewe ambaye humwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa aweza shay'an, waweza amka hata kesho ukawa wanaudhu billahi min dhalik, kawa hata una mimba, si ndio? Maanake aweza chochote. Sasa mwanamume umeamka una hali hiyo, kwani Mama Maryam alikutana na nani? Sasa inawezekana wewe jeuri zako umekuwa jeuri sana, Allah akakufanya hivyo. Asubuhi utatupa maelezo gani kwamba ilikuwaje kuwaje mpaka uko hivyo? Aweza. Innama amruhu idha arada shay'an, hakuna alichobakisha Allah subhanahu wa ta'ala. Nazungumza kwa kiasi kwa sababu nabakisha na hajatul qulubi ila almawa'idh wa zawajir ka hajati nabati ila alma, idha inqata'a anhu alma'u mata. Nafsi, nyoyo zahitajia sana kukumbushwa, zahitajia sana kukemewa. Panapobidi mtu atishwe, basi yabidi atishwe. Inapobidi mtu akemewe, inabidi akemewe. Panapostahili kubembelezwa, inabidi abembelezwe. Kwa hiyo nyoyo hizi Zinahitajia sana kukumbushwa, na nyoyo mfano wake ni kama vile shamba. Shamba lahitajia maji. Shamba bila maji huwezi kuvuna wala haliwezi kuzaa. Ikiwa mvua hazitanyesha, shamba litakufa. Na ndiyo hivyo hivyo nyoyo zisizoambiwa, zisizosemewa, nazo zitakufa. Kwa hiyo mimi niishie hapa, sababu yupo Sharifu na yeye atabaruka, kwa maana ile ile kwamba na nyoyo hizi zinahitaji mawaidha, zinahitaji ukumbusho. Kwa na yeye naye atakuja atasema lolote ambalo atakuwa nalo kwa muda atakaouona yeye. Mimi simpangii, pamoja na kwamba naambiwa au ndio hivyo, ndiye mwenye hadhara. Lakini kabla sijamaliza, nitoe neno la shukrani. Wazee wetu wa mji huu, walimu, kina mama, tuwashukuru sana kwa takrima zenu kuanzia tumefika mpaka muda huu. Lakini pia tuwashukuru vile vile kwa kutupa huu mwaliko tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Takbir!
Lau tungelimsikiliza, lau tungelimfuata, wallahi mengi yangelituepuka. Tazungumza hadithi za Mtume kwa kuthibitisha hili ninalozungumza. Tuiangalie hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halafu tujipimeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha aradta an taf'ala amra fatadabbar aqiba, unapotaka kufanya jambo kabla hujafanya, hiyo haipo katika Kiarabu, nasema nafafanua, sijaitafuta. Ukitaka kufanya jambo lifikirie mwisho wake. Maana ni nini? Si kabla hujafanya, fikiri mwisho. Kama hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja ataifuata kuiheshimu na kuifanya ni muongozo, dunia yetu yote hii itakuwa amani. Hivi ukiwa wataka ufanye jambo halafu waanza kulifikiria, lazima kuna mambo mawili utayapata, kwamba mwisho aidha utakuwa ni manufaa ama mwisho utakuwa ni madhara. Ikiwa mwisho ni madhara, Mtume kasemaje? Fantahi. Baada ya kufikiri, ikiwa mwisho ni manufaa, Mtume kasemaje? Famdhi. Sasa je, tufikiri hii hadithi tuifanyia kazi? Waislamu, hadithi tuitumia? Kama tuifanyia kazi, kwa nini kuna waizi? Kama tuifanyia kazi, kwa nini twachukuliana wake? Kama tuifanyia kazi, kwa nini anapatikana mtu haswali? Kama tunaifanyia kazi, kwa nini tunakaa Waislamu kwa Waislamu kudhulumiana na kusengenyana? Kwa hiyo sisi tumebaki Waislamu tunayasoma maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama nyimbo, lakini hatuyasomi kwamba tuchukue mafunzo. Hatusomi katika mtindo huo. Lakini kama tutasoma kwa maana kwamba nasoma ili nipate ibra, ili nipate mazingatio, basi mengi yatakuepuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anatuambia, idha aradta an tadhkura uyuba ghairik fadhkur uyuba nafsik, wataka useme mabaya ya mwenzio, aibu za mtu mwingine, Fadhkuru uyuba nafsik, kwanza kumbuka aibu ulizokuwa nazo. Hadithi hii pia tukiifanyia kazi, huwezi kumsema mtu. Ukimsengenya mtu, ukimsema mtu, wewe uko salama. Awe shekhe, awe walii, awe vyovyote vile, awe na cheo chochote, awe wa umri wowote, lazima kuna mapitio aliyapitia. Alizaliwa, alilelewa, alikuwa. Utotoni kuna habari nyingi sana, mpaka mtu kuja kufika bale huku kuja kujielewa, kuna mambo mengi sana mwanadamu ameyafanya. Pengine sisi hatukukuona, hatukucheza na wewe, lakini waliocheza na wewe wapo. Hakuna ambaye hakupitia yale malezi ya utoto, hakuna. Tulijificha na watoto wa watu, tulicheza michezo ya ovyo ovyo. Kila mmoja anayo kasoro yake. Ukitaka kasoro zako zisisemwe, nyamaza, usiseme ya watu. Al-Imamu Shafi'i ana maneno yake ameyazungumza, anasema: lisanak la tadhkur bihi awrata mri'in fakulluka awratun walinnasi alsunu wa ainuka in abdat ilayka ma'aiba fasunha wa qul ya ainu linnasi ayunu. Imam Shafi anazidi kutuweka wazi na kutukanya pia, anasemaje? Lisana, ulimi wako, la tadhkur bihi aurata mri'in, usiwe na tabia za kutajatajia watu aibu zao. Ulimi wako usitaje aibu za watu. Fakulluka auratun walinnasi alsunu, aliye salama nani? Ambaye hana aibu nani? Wote mnazo aibu na watu wanayo pia midomo. Sikiliza haya maneno na tafakari. Wewe kama unao mdomo, kazi yako ni kutaja aibu za wenzio, na wenzio wanayo midomo, wakiamua wakati wote na wao watasema kuhusu wewe. Lakini Imam Shafi anaendelea, anasema wa ainuka in abdat ilayka ma'aiba, ikiwa jicho lako litakuonyesha aibu ya mtu, fasunha, hifadhi, lihifadhi jicho. Wa qulna, liambie, ya ainu, ewe jicho, linnasi ayunu, watu pia wanayo macho. Umeona aibu ya mtu, kwani lazima uiseme? Nyamaza, mstiri Muislamu mwenzio. Watangaza kwa sababu tu jicho liliona. Watu pia macho wanayo, kuna siku pia wewe waliwahi kukuona. Na usiamini Muislamu ukajiona wewe uko salama. Hata yale ya saa 8 za usiku, kama wewe hukulala, kuna wenzio pia walikesha siku hiyo, walikuona, lakini watu wamenyamaza, watu wanakustiri. Ukisema watu watasema, ukinyamaza utasalimika, hiari itabaki ni kwako. Qala qail in kana baituka min zujaj fala tarmi an-nasa bihijara, ikiwa nyumba yako umejenga nyumba yako nzuri, lakini nyumba yako imejengwa kwa kutumia vioo, msemaji asema fala tarmi nnasa bihijara, usianzishe ugomvi wa mawe, usipige watu mawe, usirushie watu mawe. Watu wakirejesha kwako mawe, Vioo, si ndio? Usipende kutaja mambo ya watu, yatasemwa ya kwako na heshima yako ndiyo itakayoondoka. Wangapi walisema watu kwa mabaya? Wakati mwingine wanawasema wakiamini ni watoto wadogo, hawajui aibu zao, lakini anatokea mtu mzima anakerwa, anamwita yule mtoto, anampa silaha. Yule kwa nini kila siku akusumbua? Tulikuwa naye yule mzee mwenzetu, ana moja mbili tatu. Akikutania tena na wewe mwambie hivi. Kesho wamtania mtoto wa watu, wamtajia aibu zake, akwambia jambo ambalo pengine ilikuwa hata kulisahau umelisahau. Wajiulize, imekuwaje huyu mtoto kajuaje? Lakini haya itakuwa uliyatafuta wewe mwenyewe. Ungelikuwa desturi yako ni kunyamaza, desturi yako ni kuto kusema watu, na ya kwako vile vile yasingelisemwa. Kwa hiyo Waislamu tukumbushana kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusiende kwenye hadhara za Maulid tukaishia kucheza tu. Tusimfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maneno, tumfuateni kwa vitendo. Kuna hadithi ambayo imepokewa na Anas. Anas mwenyewe anaeleza maisha aliyoishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas akituambia, khadimtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sanawat au 9 sanawat, wallah ma qala li uffin qattu wala qala li lishay'in lima fa'alta kadha wa hal la fa'alta kadha. Sisi hii hadithi tukiisoma tunaona kama mambo haya hayatuhusu, tunasoma ni story tu kwamba ya Mtume na Anas, hatuigeuzi upande wa pili. Anas anatoa taarifa, anasema nilimtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 9 au miaka 10. Ni ikhtilafu za wapokezi, miaka 9 au miaka 10 namtumikia Mtume. Lakini Anas anasema haikuwahi kutokea Mtume Muhammad hata siku moja akinigombesha kwa lolote lile. Hakuwahi kufanya Mtume, wala hakuwahi kunirekebisha. Hapa Anas, umekosea, ungelifanya hivi, usingelifanya hivi. Anas yasema hata hivyo Mtume hakuwahi kufanya. Tukisoma sisi twasoma tuishia hapa. Mtume bwana alikuwa kiboko, sio mchezo. Mtume bwana na Anas jinsi walivyoishi. Sisi twasoma nini? Hadithi yatufundisha nini? Wewe nyumbani kwako huna mfanyakazi? Wengi siku hizi kila mmoja anaye mfanyakazi nyumbani. Kwa hiyo Mtume sallallahu, wengi tulipofika hapa mlikuwa mkitupa pole, poleni, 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 kituambia kwamba safari ngumu, lakini sisi tumetoka kule tumemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatujaona tabu wala hatujaona dhiki, bali twawashukuru sana kwa kutualika kuja kuzipata hizi thawabu. Mwenyezi Mungu ndio atakayewalipa. Lakini wale wote ambao wameshiriki katika jambo hili kwa kutoa nguvu zao, kwa kutoa mali zao, kuna wapishi, kuna walionunua, Allah subhanahu wa ta'ala wote amewaona. Hakuna mlipaji mzuri zaidi ya Allah. Hata watu wakikwambia asante, twashukuru, mlipaji mzuri ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ameona mliyoyafanya na yeye ndiye mzuri zaidi wa malipo. Insha Allah tumwachie yeye, atawalipa na mtaona majawabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kusema haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.